Kwingineko, katika kipindi cha wiki mbili zilizopita kumekuwa na cheche za maneno kati ya uongozi wa taifa, ule wa utawala wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na wafuasi wao wa kisiasa, na upande wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na wafuasi wake wa kisiasa. Cheche hizo zilianza na harakati za kufanyika kura ya maamuzi. Zoezi la serikali kuwapa wapwani hati miliki 60,000 pia umekuwa uwanja mwingine wa malumbano, na kama anavyotueleza Ali Manzu, ni hali ambayo imeliweka taifa hili katika mchakato wa kampeni za siasa miezi minne tu baada ya uchaguzi mkuu.
Ni zaidi ya miezi minne sasa tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu za uongozi nchini. Kwenye wakati huo wote mbele ya macho ya Wakenya ni kipindi kilichofananishwa na msimu wa kampeni za siasa za uchaguzi fulani kutokana na malumbano baina ya serikali na upinzani. Hali hiyo ya kutoelewana ilianza kuonekana wakati wa kushinikiza mabadiliko ya katiba katika kukidhi maslahi ya baadhi ya viongozi ili kuwafikia asilimia ya juu ya mgao wa fedha za usimamizi wa kaunti.
To enable speedy development, we will start the process for a national referendum to amend the relevant articles of the Constitution.
Hatuendi kwa kura kuchagua watu, tunakwenda tu kwa kura kuamua ndio au la.
Uchaguzi umeisha, hata bado watu hawajapoa, hawajawapumua, hawajatulia. Umeanzisha siasa tena ati sijui unataka referendum. Kwani ulikuwa wapi wakati tulikuwa tunapitisha katiba?
Kilichofuata baadaye ni siasa iliyozunguka utoaji wa vyeti miliki vya ardhi ukanda wa Pwani. Hatua ya kutoa zaidi ya vyeti 60,000 ilikuwa jukwaa jingine la kisiasa kati ya Jubilee na CORD.
Kazi ya ardhi sasa tumeweka chini ya halmashauri inaitwa National Land Commission. Tulitoa kwa mkono ya rais.
Wacheni siasa, njooni tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wamepata haki yao na wameweza kuendelea. Wakati wa siasa utakuja.
Hata hivyo, baada ya kujikisi, upinzani umejitokeza na kudai kuwa shinikizo zao zisitafsiriwe kinyume, kwani wanataka serikali za kaunti kuwajibikia majukumu yake vyema na kuipiga darubini la karibu serikali. Lakini wadadisi wa siasa wanasemaje kuhusu hali hiyo inayoonekana kupoteza mwelekeo wa serikali katika kutekeleza majukumu yake?
Let us join hands. Let us accept those who won, embrace the losers as well and work together.
Mjadala unaosukumwa kisiasa na kupoteza mwelekeo wa kuwahudumia Wakenya hasa baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.